Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka kuzungumza kuhusiana na shepu la Zari Boss Lady. Kama ambavyo tunafahamugu Mange Kimambi waga hamuelewi sana Zari Boss Lady. So baada ya Zari bwana kuwa ameposti video pamoja na picha tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram zinazomuonesha akiwa katika ubora wake, shape limekaa mahali pake. So Mange Kimambi bwana waga analikosoa sana hili shape la Zari Boss Lady na kusema kwamba ni shape la mchongo, shape ambalo halieleweki nyuma wala mbele halina, kigodoro si kigodoro, surgery si surgery, yani ni shape la hovyo hovyo. Unaona bwana, na kila siku tunaona jinsi ambavyo anamnanga hata lips pia. Mange Kimambi anasema kwamba Zari Boss Lady kaongeza mpaka lips, kaongeza pia kanyonya mafuta ya tumbo na mikononi. Ndo maana sasa hivi mikono ya Zari tunaiona miembamba vile, tofauti na kipindi kile ambapo anakuja nchini Tanzania mikono yake ilikuwa ni minene kweli kweli. Unaona bwana. Sasa Zari Boss Lady tunakumbuka baada ya kurudi South Africa mikono yake ilianza kupungua na yeye akawa anadai kwamba anatumia diet ya kupunguza unene, lakini Mange Kimambi akaja akasema hapana, hizo mikono kupungua kwa kasi hivyo sio diet. Hakuna diet ambayo inapunguza mikono kwa kasi namna hiyo, so hiyo itakuwa ni surgery Zari the Boss Lady kafanya, ila hataki watu wafahamu. So Mange Kimambi akasema mimi nawajuza hapa kama dada wa taifa ambaye pia niko kwenye taifa lililoendelea, sio linaloendelea, ni Tanzania linaloendelea, lakini kule kwa Mange Kimambi alipo ni taifa lililoendelea, developed, au sio? So hayo ni maneno ya Mange Kimambi kuhusiana na shape la Zari the Boss Lady. Sasa hivi bwana, pia baada ya kuona ameposti picha zinazomuonesha wowowo lake likiwa kubwa, shape lake likiwa kubwa, amekuja na kusema kwamba muoneni Joyce mwenye wowowo la mchongo. Muoneni Joyce kwenye ubora wake. Unaona bwana kwamba muoneni Zari Boss Lady, yeye anamuita Joyce. Muoneni Joyce kwenye ubora wake. Anasema kwamba timu Zari naombeni msunune, lakini natania tu jamani. Huyo Joyce wenu katika ubora wake, yani manake ni kwamba amelidharau kwelikweli wowowo la Zari Boss Lady, kwamba ni likubwa lakini halijakaa katika mahali ambapo panatakiwa, yani halijakaa mahali pake. Mange Kimambi anasema kwamba Zari Boss Lady bwana, kitu ambacho alikosea, yeye alikuwa ni mnene, kwa maana yake alikuwa anatakiwa kwenda kufanya surgery ya kunyonya tu mafuta ya tumbo pamoja na sehemu za mbavu hizi na kiunoni pia, atoe yale mafuta alafu wowowo limwagike, kwamba mtu unapokuwa mnene alafu wowowo halionekani, sio kwamba hauna, unalo, ila ni mafuta yale ya tumbo na sehemu zingine yanakuwa yamelificha. Kwa hiyo yale mafuta yakishatoka, manake lazima wowowo litajikubali, litaonekana. Unaona bwana, so ndo kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kumshauri Zari Boss Lady kwamba bwana angefanya hivyo, lakini yeye Zari Boss Lady alienda kuongeza wowowo wakati wowowo alikuwa nalo. So aliongeza wowowo akanyonya mafuta, wowowo likawa kubwa kuliko mwili wake. Ndio maana sasa anasema shape la Zari Boss Lady ni la mchongo, la hovyo hovyo. Huyu hapa anasema kwamba makubwa, kwa sababu kwamba Zari Boss Lady anakunyima usingizi. Relax mwaya. Kwa sababu kwamba na hizo nguo zake za dola 3 za AliExpress, anasema kwamba eti anajiita bilionea. Bilionea anavaa nini hizo? Kwa maana yake hata nguo pia hizi ambazo Zari Boss Lady bwana anaonekana nazo, watu wanasema eti ni za bei rahisi, za bei che. Za huyu hapa anasema kwamba za kutoka AliExpress. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mi hapa sijui alivaa nini aisee. Anasema kwamba imekaa vibaya kweli kweli, si kwa ubaya lakini. So wanamkosoa kwamba bwana Zari Boss Lady kwenye hiyo vazi ambalo ameweza kulivaa halijamkaa vizuri kama ambavyo inatakiwa.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba leo app ilikuwa na nini? Nilijisajili tena na nimelipa kwa jina lingine. Sometimes Mange unatukwaza sana bwana, tulipe mara mbili mbili. Okay. Mwingine sasa kwamba bora umemposti ili ubosti app yako, maana imedoda kweli kweli kama mate ya chizi. Hey. Mate ya chizi ndo anakuwaje jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, ila Mange wewe ni mtambo, ni mtambo kweli, kwa sababu kwamba ila leo umedoda, ila leo kumedoda huku sana bila Zari Boss Lady sidhani hata ungepata wateja leo, kwa sababu kwamba kumedoda kwa sababu wabongo hatujazoea kutumia njia ndefu ndefu kuingia. Okay. Unaona bwana, kwa hiyo Mange Kimambi bwana ndo kitu ambacho ameweza kukisema kupitia app yake kwamba bwana Zari Boss Lady shape lake la mchongo hata alijamkaa vizuri. Wengine anaenda na kusema kwamba pia lile vazi ambalo Zari Boss Lady kaweza kulivaa basi halijamtoa vizuri, halijamtoa vizuri, na watu wengine wanaona kama ni vazi la beiche kulinganisha na Zari Boss Lady anavyosema yeye ni billionaire boss lady. So Mange Kimambi hiyo ni kwa upande wake, lakini kwa Zari Boss Lady huku kwake ni sifa tu, watu wanamsifia mdada mtamu, the real madam, my favorite mama, love you mama T, kwa sababu kwamba wow, can I have the dress please? Unaona kama huyu hapa ametamani mpaka vazi la Zari Boss Lady. Huyu anasema kwamba you look so fabulous. Anasema kwamba green is the most definite your color. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba leo huna kigodoro, naona kweupe nyuma. Okay, kwa sababu kwamba wewe ndo shemela wa taifa. Mwingine sasa kwamba oh, Zari Boss Lady mimi nakupenda, kiuno chako nyigu jamani. Unaona bwana, so huku kwa Zari Boss Lady ni sifa tu, watu wanamsifia amependeza, watu wanamsifia amewaka, kiukweli anaonekana yuko good, japokuwa kule kwa Mange Kimambi kwake ni tofauti. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.